Shukuru sana serikali. Wewe umesema hapa, umesema mbele ya wajumbe ya wanachama wetu wa TUGHE kwamba ni jinsi gani ambavyo serikali yetu ni sikivu. Ikipelekewa changamoto inakabiliana nayo na inatekeleza, ili mradi tu kuwafanya watumishi au wafanyakazi waweze kufanya kazi katika mazingira mazuri. Kwa hiyo sisi sote hatuna budi kuipongeza serikali. Serikali hii ni sikivu, na hasa katika utawala huu wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi sana kwa wafanyakazi. Promotion ambazo ziligoma miaka mingi, watu wamekuwa promoted, mishahara imeongezwa kwa kiasi hicho ambacho tumeongezewa. Kwa hiyo na mimi niungane na naibu katibu mkuu kwamba kama ambavyo tunapiga kelele kwa sauti ile ile ambayo tunapiga kelele wakati wa kuomba, basi tukishapewa tupige kelele kubwa zaidi kwamba tumeshapewa na tunashukuru. Na mtu anayeshukuru kwa kweli anapewa na kingine. Usiposhukuru si rahisi mtu kukupa tena, japokuwa inawezekana ikawa haki yako, lakini kushukuru kumeandikwa hata katika vitabu vya dini. Tushukuru wakati wote. Kwa hiyo na mimi nishukuru serikali kwa namna ya pekee kabisa, nipongeze TUGHE mkoa, uongozi wote kwa ujumla, kwa jinsi ambavyo mmeona jambo hili la kuitana sote kwa pamoja tuweze kupeana mada. Nimeona katibu pale amesema kuna mada mbalimbali, lakini kukutana tu hivi viongozi na mkajadili mambo mbalimbali ni afya, ni afya kwa chama, lakini ni afya kwa mwajiri pia. Manake kama hata kulikuwa kuna mahali ambapo watu wana malalamiko yao, mimi ninaamini kupitia vikao hivyo wanakwenda kupata majibu na hali inatulia na watu naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo niwashukuru sana. Nimejifunza hapa na ninafahamu kwamba dhumuni la vyama hivi ni kutuweka kwa pamoja, kutuunganisha pamoja. Manake wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ndio maana hata wimbo wetu hapa umeimba tushirikiane, tushikamane. Lakini vile vile huu umoja unadumisha pia mahusiano kazini. Tukiwa wamoja basi na mahusiano yanakuwa. Lakini dhumuni kubwa ni kuwatetea wafanyakazi. Vyama hivi vina jukumu la kuwatetea wafanyakazi. Lakini nikiwa naongea na viongozi pale ofisini kwangu, nimewaambia jamani, vyama sasa tubadilike. Wakati mwingine tunawatetea wafanyakazi, na naibu katibu mkuu nikwambie hili kwamba tunawatetea wafanyakazi, lakini naona wakati mwingine tumepitiliza kuwatetea wafanyakazi. Hata pale tunapoona mfanyakazi hapa amekosea, tunakwenda kuweka wakili tumtetee mfanyakazi amshinde mwajiri, lakini mnafahamu kabisa kwamba hapa mfanyakazi hajamtendea haki mwajiri, amelewa, amefukuzwa kazi, amefanyaje? Basi wakili anawekwa kutetea, hatimaye unashangaa mwajiri kashindwa, chama kimeshinda. Mimi katika hilo ninaomba tutetee wafanyakazi, lakini tukitanguliza uzalendo mkubwa, kwa sababu hii nchi ni ya kwetu sote, ni ya waajiri pamoja na wafanyakazi, kwa sababu sisi sote ni Watanzania. Na mwajiri anapokuja juu kwamba ni kwa nini mfanyakazi hajatenda hili, ni kwa nia njema tu ya kuwasaidia Watanzania wenzetu. Kwa hiyo niwapongeze kwamba huwa mnawatetea wafanyakazi, lakini mimi ninachokisemea hapo kwenye kuwatetea, basi tutetee pale ambapo pana haki. Aliyefanya makosa basi tumwache aadhibiwe, ili tuweze kujenga jamii ambayo inawajibika. Sasa kwa kuwa nimepata nafasi hii ya kusema nanyi, na ninyi ni viongozi wa ngazi mbalimbali, na mimi niseme yangu machache, kwa sababu na mimi pia ni mwajiri. Ni mwajiri katika ngazi ya mkoa, na tunafahamu wafanyakazi wana mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi yoyote, hasa katika utoaji wa huduma, uzalishaji na ukuzaji wa uchumi kwa ujumla wake. Lakini kwa TUGHE naona zaidi wafanyakazi wa serikali, lakini vile vile na wa afya. Wafanyakazi wa afya wanalo jukumu zito, na ni jukumu ambalo kwa kweli la kimungu, la kutoa huduma kwa wahitaji, kwa wagonjwa na wale wanaohitaji. Kwa hiyo ni chama ambacho kinashughulika na watu ambao ni sensitive. Sasa mimi niwaombe viongozi wenzangu, manake ninyi mtakwenda kuwa mabalozi huko, mliteuliwa lakini mmewawakilisha wafanyakazi ambao mmewaacha huko.
Twendeni tukawasisitize wafanyakazi juu ya swala la kuwajibika, swala la kuwajibika kazini. Ninajua tunatakiwa kuwatetea wafanyakazi, lakini ninaomba hivi vyama viende vikawe tija na faida kwa nchi yetu na kwa waajiri. Na mwajiri wa kwanza kwa kweli ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais peke yake hawezi kuleta maendeleo katika nchi hii. Ni lazima ashirikiane na Watanzania wenzake. Na hivi vyama vikiwa ndivyo hasa vya kusema na wafanyakazi. Sasa mimi ninaomba mkawakumbushe wafanyakazi. Kama wewe ni mwenyekiti wa tawi, ni katibu wa tawi, utakapokutana na wafanyakazi wako kwenye tawi lako, hebu wakumbushe swala la kuwajibika. Serikali imetuajiri, inatulipa mshahara na inategemea kupata uzalishaji fulani kutoka kwetu. Tukiwajibika vizuri, tunakwenda kuboresha maisha ya Watanzania wenzetu. Kama wewe ni nesi au ni daktari, nenda kawajibike katika utoaji wa huduma. Kawajibike kwa dhati, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Na sisi wafanyakazi, jukumu letu sio kupeleka changamoto kwa viongozi, la hasha. Tunalo jukumu pia la kutafakari na kuwa wabunifu jinsi gani tunakwenda kuondosha changamoto zinazotukabili katika maeneo yetu ya kazi. Nimesikia hapa kwamba baadhi ya changamoto tumezipeleka na zimefanyiwa kazi, lakini na sisi tuwe mstari wa mbele katika kutatua changamoto zilizo katika maeneo yetu. Kwa mfano, watu wa afya, tunayo sera ambayo inasisitiza kuchangia huduma katika vituo vyetu vya huduma. Hiyo ni fursa kwa sisi ambayo tunaweza tukaitumia vizuri kutatua changamoto zilizo katika maeneo yetu. User fees, masuala ya NHIF, masuala ya ICHF, CHF iliyoboreshwa ni fursa kwetu. Hiyo fursa tuitumie vizuri, badala ya kuomba wodi au ya kuomba uzio kutoka sijui TAMISEMI au hazina. Yawezekana hicho chanzo tulichoambiwa tukusanye, tukatatua ile changamoto ya kuweka uzio kwenye kituo chetu, au dawa zimepelea. Tukitumia hii fursa vizuri, ambayo ni sera, ni policy ya serikali imeshawekwa, wa kuitekeleza ni sisi wafanyakazi ambao ni wanachama wa TUGHE. Tukitekeleza ile sera thoroughly, mwisho wa siku tunapata fedha, tunanunua dawa za kutosha, tunaondosha kero ya upungufu wa dawa. Kwa hiyo si kero zote na changamoto zinatakiwa zipelekwe juu. Sisi viongozi katika maeneo yetu tunao wajibu wa kutatua zile. Kwa hiyo ndio maana ninasema twendeni tukatangaze swala la kuwajibika. Ni jambo la msingi sana. Lakini jambo la pili ambalo ninalitaka mkalisemee huko na ninyi pia ninawataka mkalifanye ni swala la kujituma. Tujitume, sisi ni Watanzania. Tujitume na tuwe na uzalendo. Unakuta hospitali ni kubwa, taa zinawaka zote, na bili ya umeme unakuta ni milioni 1 kwa mwezi. Kumbe kuna baadhi ya tenge takiwa tu sisi ndio wazalendo. Mambo hayo tunawafundisha watu. Kweli serikali ina wajibu wa kutekeleza mambo mengi tu ya wafanyakazi, lakini tufahamu tote tulipopata ajira ni neema tu. Watu chungu zima huko wana madegree, watu wana masters hawajaweza kupata. Mara leo mtu anafuga kuku imeshindikana, kesho mara anakodisha viti, ili mradi anahangaika, hajapata hii fursa ya kuajiriwa. Kwa sisi tumeajiriwa na kwa neema ya Mungu tumepata vyama ambavyo na viongozi wetu wanatuongoza vizuri, basi tuisemee serikali vyema. Serikali haijakataa kukosolewa, waajiri hawajakataa kukosolewa. Njoni kwa mwajiri kwa staha. Ukimkosoa mwajiri bila staha, sidhani kama ina afya, na hiyo haijengi mahusiano. Hata ukisema kwa staha, bado changamoto yako itasikika na itafanyiwa kazi. Kuna swala la rushwa, rushwa makazini. Swala limekuwa ni tatizo, limekuwa ni tatizo kubwa. Nesi, mhudumie mteja, mhudumie mteja ili usiombe CCD. Wengine hawana mbele hawana nyuma, lakini ni wahitaji.
Tuachane na masuala ya rushwa, tutafukuzwa kazi. Hata TUGHE wakija wakileta wakili na nini, hilo nitahakikisha lazima ufukuzwe. Nitamuomba Mungu na nini, yani lazima ufukuzwe, kwa sababu utakuwa unaleta shida katika taasisi ya umma. Lakini swala lingine pia ambalo nawasisitiza mwende mkawaambie wafuasi wenu ni swala la kutunza siri. Tutunzeni siri za serikali, tutunzeni siri za wateja wetu, za wagonjwa wetu. Unaona mama amekuja pale kliniki, amekuja maanake siku hizi tunang'ang'ania watu waje na waume zao na wenza wao kwa ajili ya kupata huduma. Kaja na mume wa mtu pale, wewe unaanza kumaka, unaanza kusema ha, sasa huyu si ni mume wa mama fulani? Wewe inakuhusu nini? Wewe si umesema kwamba mtu aje na mwenza wake? Wewe haikuhusu. Na masuala ya kumaka, unamaka mpaka mteja anaona kabisa hapa nimemakwa. Kwa kweli ni utovu wa nidhamu na ni utovu wa kutokuwa na maadili ya kazi. Jambo la mwisho ni kudumisha mahusiano. Kudumisha mahusiano kazini. Tuhakikishe waajiri tunakuwa nao vyema. Tunakaa na wateja wetu, wanachama wetu, tunachukua zile changamoto kwa staha, tunampelekea mwajiri, mnajadiliana naye, na hasa kipindi hiki tunapokwenda kufanya bajeti, twendeni tukakae na wanachama wetu, zile changamoto ambazo tunafikiri zinatakiwa kutatuliwa, basi twende tukamwambie mwajiri, ili wakati wa kufanya bajeti basi tuweze kuziinclude kule wakati wa bajeti, kwa sababu inawezekana kuna manesi wengine hawajapata zile fedha za uniformu muda, na ile ni haki yao, iko kiutaratibu na kisheria. Sasa usipomwambia mwajiri mapema, unaibuka tu unasema leo manesi wamegoma, mbona hawajapata? Yawezekana mwajiri hajui. Manake mwajiri sio DMO, mwajiri ni mkurugenzi. Hivi mkurugenzi anajua kwamba manesi wanatakiwa wapewe uniform? Hajui. Inawezekana DMO hajampelekea. Tafuta wasaa, orodhesha changamoto zako za wateja wako, peleka, nenda ukajadiliana na mwajiri ili aziweke kwenye bajeti. Na kwa kufanya hivyo tunaendelea kusaidia kutatua changamoto za wafanyakazi.